Ambao ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu. Lakini kilichokuja kwa Muhammad, kumbe wale malaika wanaotajwa kwenye Qur'ani walipofika kwa Muhammad wamekuja kama shetani, na Muhammad anasema ninajihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Biblia inasema shetani anaweza kujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Ndio maana tunahoji Qur'ani ni maneno ya nani? Sasa hicho ambacho Muhammad akikusanya na ambayo Waislamu leo wanaita ni Qur'ani. Hebu sikiliza. Qur'ani yenyewe inaita ni nini? Angalia mashaka ambayo Qur'ani yenyewe inayajenga juu ya hicho kitu cha Muhammad. Qur'ani sura ya 15 aya 91 inasema, ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyoukusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kumbe kuna watu walianza kuhoji habari ya Qur'ani kwamba mbona haya maneno Muhammad unayoyasema mbona mkusanyiko wa uongo? Na kama ni mkusanyiko wa uongo, vipi muite kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Na sio hivyo tu, hatukisoma Qur'ani sura ya 3 aya ya 78, Qur'ani 3:78 inasema hivi, Qur'ani 3:78 anasema, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo na hali wanajua kuwa huo ni uongo. Kumbe watu wanaweza kafikiri hiki kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kumbe sio, wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo. Ndio maana tunahoji Qur'ani ni maneno ya nani? Kwa hiyo tunapohoji habari ya Qur'ani, tunahoji kwa sababu Qur'ani sura ya 2 ya 62 inasema na Wayahudi na Wakristo wamwamini Muhammad sasa na ujumbe aliokuja nao ambao ni Qur'ani. Na sisi kabla hatujaamini, ndio maana tunauliza Qur'ani ni maneno ya nani? Kwa hiyo humu moto tunamopita ni baada ya kujiuliza maswali mengi na kuangalia kwamba hapana, Muhammad anasema ninajihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Sasa kama Muhammad anasema amechezewa na mashetani, waliomletea Qur'ani Muhammad ni nani? Hapo ujiulize na wewe mwenyewe utapata majibu yake. Haya, kule mwanzo wakati nakueleza kwamba Qur'ani ina sura ngapi na aya ngapi, nilitumia neno leo. Nikakwambia Qur'ani tunavyoisoma leo ina sura 114, ina juzuu 30, ina aya 6236, ina maneno ya kutamkika 76,440, ina herufi 322,373 na ina makara 508. Leo. Kwa nini tunatumia neno leo? Kwa sababu kwa mujibu wa vitabu nilivyo navyo hapa, Qur'ani jinsi ilivyo leo hivi sivyo wakati wa Muhammad ilivyokuwa. Kwa hiyo imepunguzwa. Tunapata wapi ushahidi huo? Hapa nina kitabu kinaitwa Muongozo wa Wasomao, kimeandikwa na Sheikh Omar Juma Mayunga. Katika ukurasa wa 23 anasema hivi, kuna baadhi ya aya za ndani ya Qur'ani zimeondolewa, hazipo. Sasa swali linakuja, kama hizo aya hazipo, kwa nini na zimeenda wapi? Kwa mfano anasema hivi, amepokea Ibn Abbas kwamba Omar bin Khattab siku moja alipokuwa juu ya mimbari alisema, sisi tulikuwa tukisoma katika Qur'ani annala talgab an abaikum fainahu kufrun bikum an talgab an abaikum, kwamba hiyo ameinukuu kwenye Sahih Bukhari juzuu ya 8 ukurasa wa 26 na Sahih Muslim juzuu ya 5 ukurasa wa 116. Pia anasema Omar bin Khattab alileta ayatul rajim ili itue katika msahafu. Yaani aya ya rajim ni aya ya kupiga mawe. Anasema lakini haikuandikwa kwa sababu Omar alikuwa peke yake, hakuwa na shahidi. Amechukua katika kitabu kinaitwa Al-Itqan juzuu ya kwanza ukurasa wa 101. Aya yenyewe aliyoileta Omar inasomeka hivi: ashaiku wa shaikhatu idha zana ya fartumuhum arbatata nakalan minallahi wallahu azizun hakmun. Huyu ameitoa katika kitabu kinaitwa Tafsiru Qurtubi juzuu ya 14 ukurasa wa 113 na Al-Itqan juzuu ya pili ukurasa wa 32. Inasimuliwa kuwa katika mbao za mwana Aisha ilikuwamo Qur'ani ikisomeka hivi: inna Allaha wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima wa alladhina yusalluna asfufal awal. Mwana Aisha mkewe Mtume alikuwa nayo Qur'ani hiyo kabla Uthman bin Affan hajabadilisha misahafu. Kabla Uthman bin Affan hajabadilisha misahafu.
Amesema soma katika Al-Itqan juzu ya pili ukurasa wa 33. Huyu Uthman ni nani anayeongelewa hapa? Uthman ni halifa watatu wa Uislamu. Yaani baada ya kufa Muhammad alikuwepo halifa wa kwanza alikuwa anaitwa Abubakar, wa pili akaitwa Omar bin Khattab, wa tatu ndio huyu Uthman na wa nne akawa Ali. Sasa kumbe huyu Uthman ndio akabadilisha misahafu. Kama ndivyo, Qur'ani yanakuwa ni maneno ya nani? Haya. Anasema mwana Aisha mkewe Mtume, katika zama za Mtume Suratul Al-Ahzab ilikuwa inafikia aya 200. Lakini ulipoandikwa msahafu aya zikawa hivi kama zilivyo sasa ambazo ni 73 tu. Aya 127 zimepotea. Angalia hasara hiyo. Hizo aya zilizopotea nani kazipoteza? Na kama Uthman bin Affan amezipoteza, amezipoteza kwa manufaa ya nani? Je, unaweza ukapoteza maneno ya Mwenyezi Mungu? Jibu ni kwamba sio. Ndani ya Biblia kuna mfalme alichoma moto Torati, lakini Mungu akamwambia Yehoyakim, andika tena. Yehoyakim akaandika kama ilivyo mpaka leo Biblia tunayo. Sasa kama Uthman bin Affan anaweza kuyabadilisha na kuyapoteza. Sura ya Al-Ahzab ni sura 33 ndani ya Qur'ani. Hapa anasema leo ina aya 78 tu. Kwa hiyo aya 127 zimepotea. Kwa sababu gani? Ya Uthman bin Affan ambaye huyu alikuwa halifa wa Kiislamu. Mtasemaje Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Je, kwenye hizo aya zilizopotea huenda moja inasema Yesu ni Mungu? Na Muislamu leo wewe ukabaki unapinga tu, kumbe kwenye aya alizozipoteza Uthman kulikuwa na aya hiyo. Kwa hiyo nani amekupoteza hapa? Wamekupoteza hawa kina Uthman. Na hawa ndio walikuwa waandishi wa Qur'ani. Utasemaje Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Je, alizipoteza ndio akiwa amelewa kama vile tunavyosema kwamba Qur'ani iliandikwa na maswahaba waliokuwa walevi? Qur'ani na maswali mengi sana. Usione hivi tunavyoongea leo mbele yako, ni kwa sababu na sisi tumejiuliza maswali mengi sana. Tunauliza swali, Qur'ani ni maneno ya nani? Lakini pia kuna watu sasa, kuna wengine wanasema unajua Qur'ani pia inafundisha science. Mimi naomba nikueleze, Biblia na Mungu wa Biblia sio mwana science, ila science anaijua. Na Biblia sio kitabu cha science, ila Biblia science inaijua. Sasa wengi wanaosema habari ya Qur'ani wanasema unajua Qur'ani ni kitabu kilichokuja kufundisha science. Naomba nikueleze, miongoni mwa watu hao kuna huyu anaitwa Dr. Maurice Bucaille. Huyu ni Mfaransa. Ameandika kitabu kinaitwa The Bible, the Quran and Science. The Bible, the Quran and Science. Lengo lake akitaka kueleza kwamba Qur'ani ndio ambayo inafundisha science. Lakini alivyojaribu kwenda katika ufafanuzi wake, ni kitabu kikubwa. Angalia yeye mwenyewe baada ya utafiti aliyoufanya anasema nini kwenye ukurasa wa 137. Anasema the Quran does not lay down a sequence for the creation of the earth and the heavens. Yaani anamaanisha Qur'ani haijaweka katika mtiririko hoja ya uumbaji kwamba nini kilianza, nini kilifuata na nini kilikwenda. Anasema hivi, the Quran does not therefore appear to lay down a sequence for the creation of the heavens and the earth. Anasema Qur'ani, kwa hiyo Qur'ani haionekani kuweka utaratibu wa uumbaji katika mfuatano, yani baina ya mbingu na ardhi, kwamba nini kilianza, nini kilifuata, nini kikafuata, nini kikafuata. Kwenye ukurasa wa 138 anasema hivi, there is not a single passage in the Quran that lays down a definite sequence. Anasema hakuna paragrafu yoyote au hakuna kifungu chochote cha maneno katika Qur'ani kinachoonyesha mfuatano halisi wa uumbaji. Sasa hawa wanasayansi wanaosema Qur'ani ndio inaeleza habari za uumbaji wanatoa wapi? Na mimi ninatoa changamoto. Tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2015 wasomi wa Kiislamu katika jiji la Arusha walinialika kwamba kungekuwa na mdahalo mkubwa baina ya Biblia, yani unahusisha Biblia na Qur'ani, kuhusiana na ni kitabu gani kinachofundisha science. Ilikuwa tuufanye tarehe 10 mwezi wa 3. Wewe mhadhiri wa Arusha na wale waliopo, kama hii DVD unaiona sasa, wewe utakuwa shahidi. Lakini ilipofika tarehe 8 nilipoanza kufuatilia juu ya mdahalo huo, Na simu zao walizima, hakuna cha mawasiliano mpaka hivi unavyoisikiliza hii DVD leo. Sikiliza, Qur'ani haiwezi kawa maneno ya Mungu, wala Qur'ani science haijui. Qur'ani haiwezi kaishinda Biblia kuelewa science. Na hapa nina kitabu kidogo tu hiki kimeandikwa Science Speaks, an Evaluation of Certain Christian Evidences, yani tathmini ya ushahidi wa Kikristo juu ya science. Sasa huku anasema Biblia kwamba Qur'ani haijaeleza mfuatano wa uumbaji. Je, Wakristo katika ushahidi wao wanasemaje? Wanasema hivi, scientific accuracy ndani ya Biblia. Wanasema hivi, hapa wananukuu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. 13 definite claims. The following 13 events will be found in Genesis 1 as having been accomplished in the order given. Anasema hiki kinachofuata hapa ni mistari 13 ambayo inapatikana ndani ya Biblia ambayo inaonyesha mfuatano wa uumbaji. Wanaanza, anasema in the beginning God created the heaven and the earth. Mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. Kwamba nayo dunia ilikuwa utupu tena ukiwa, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. And the Spirit of God moved upon the face of the water. Na Roho wa Bwana alikuwa juu ya maji. And God said, na Mungu akasema, let there be light. And God divided the light from the darkness. Mungu akasema na iwe nuru. Mungu akaigawa nuru kutoka kwenye giza. And God called the light day and the darkness he called night. Na Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Kwa hiyo mfuatano hapa anaenda na kueleza, and God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. And God said, let the water under the heaven be gathered together unto one place, and let the dry land appear. And God said, let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding from after his kind. And God said, let there be light in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and let them be for signs and for seasons and for days and years. And God created great whales and every living creature that moved, which the waters brought forth abundantly after their kind, and every winged fowl after his kind. And God said, let the earth bring forth the living creatures after his kind, cattle and creeping thing and beast of the earth after his kind. So God created man in his own image. Tayari hapo naona mfuatano. Mungu ameanza kuumba mbingu na ardhi, kaumba mimea, baadaye kaumba wanyama na mwisho kamuumba mwanadamu. Kwa nini mwanadamu anaumba mwisho kwenye mfuatano huu? Mwanadamu anahitaji hewa. Ili mwanadamu avute hewa lazima apate kutoka kwenye mimea, kwamba jua lazima liwepo, lilete miali yake kwenye mimea. Ile mimea inageuza ile miali ya jua na kutengeneza hewa ya oxygen, kwa sababu mimea yote mchana inatoa hewa ya oxygen, na mwanadamu ili aweze kupumua na kuishi anahitaji hewa ya oxygen, ndio ambayo jua limetoa. Baada ya kutoa kwenye jua inaenda kwenye mimea, mwanadamu anavuta hewa ya oxygen. Ndio maana mimea usiku inatoa hewa ya oxygen na mwanadamu anatakiwa alale. Hii ni sequence ya uumbaji wa science ndani ya Biblia kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Ndio maana na Maurice Bucaille akasema kwa kweli Qurani haijaeleza mfuatano huo. Hasa kama haijaeleza mfuatano huo, utaelezaje kwamba Qurani ndio kitabu ambacho cha Mwenyezi Mungu na kwa sababu hiyo kinaeleza sayansi sawa sawa? Ninarudia tena, tuko tayari kwa mdahalo na wasomi wa Kiislamu wanaofikiri kwamba Qurani ni maneno ya Mungu na kwamba Qurani inafundisha sayansi. Tuko tayari. Sasa kama tulivyoona kwamba Qurani inasema kwamba haina mfuatano wa kuonyesha namna ya uumbaji, lakini kwenye Biblia tunasoma kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kuna mfuatano, siku ya pili akaumba kingine, siku ya tatu akaumba kingine, mpaka siku ya sita alipokuja kuumba mwanadamu, na Mungu akasema kila kitu kimekamilika. Hebu angalia kwa mfano hapa kwenye kitabu hiki kinaitwa Minhajul Muslim, kitabu cha kwanza, Tauhidi, Adabu na Tabia, ule ukurasa wa 65. Uangalie kwa nini tunahoji habari ya Qur'ani. Ukurasa wa 65 inasema hivi: Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, cha kwanza alichokiumba Allah ni kalamu, na akaiambia andika. Akasema, ewe Mola, niandike nini? Akasema, andika makadirio ya kila kitu mpaka kiama kitakaposimama. Hadithi hii imenukuliwa kwa Ahmad na Abu Daudi. Sasa angalia, kumbe kitu cha kwanza kuumbwa kwa mujibu wa Uislamu ambao Muhammad ndiyo kiongozi wao, na kitabu hiki kinaandika kwamba cha kwanza kuumbwa ni kalamu. Sasa unajua kalamu ni zao la matirio mengine yaliyosababisha kalamu iwepo. Sasa hiyo kalamu hatujaambiwa matirio yake, lakini tunaambiwa ni kalamu. Kwa hiyo Allah yeye kaanza kuumba kwanza kalamu, lakini Mungu Yehova wa mbingu na aliyeumba mbingu na nchi, yeye kaumba kwanza. Biblia inasema kwamba akaumba miti, akatenga ardhi kutoka kwenye maji, na akaumba mimea na wanyama na kila kitu. Kwa hiyo hizi ndio tofauti kubwa kabisa. Ndio maana unaona hata sasa wanasayansi wa Kiislamu wanasema kwa kweli tunashindwa hata kueleza. Na mimi huwa natoa wito kwamba haiwezekani. Nimesema Biblia sio kitabu cha sayansi, ila Biblia inaifahamu sayansi. Na Mungu wa Biblia sio mwanasayansi, ila Mungu wa Biblia anaijua sayansi yote. Hebu fikiria tu changamoto kama hii. Hawa wanaofundisha habari ya Qur'ani, utasikia wanasema Qur'ani imeelezwa na mwanadamu kaumbwa vipi, eti kisayansi. Lakini naomba nikueleze, mimi nakupa tu sayansi ndogo tu ambayo wala uhitaji uumize kichwa. We muulize mwanasayansi yeyote kwamba tofauti baina ya wanadamu waliozaliwa kwa baba na mama na Adamu ambaye ameumbwa kwa udongo. Waulize Waislamu kwamba ni nini. Niliwahi kuuliza wanaojifanya wasomi wa Kiislamu. Kuna mmoja anajiita dokta. Nyinyi nafikiri wengine mmewahi kumsikia, lakini nasema hivyo sitaki kumtaja jina nisiye nikampa cheo kisichokuwa cha kwake. Nilipomuuliza kwamba tofauti hiyo ni nini, alishindwa kujibu. Kwa hiyo nikachukua dhima ya kuelimisha tena umma wa Waislamu. Tulikuwa Mwanza kule kwenye uwanja wa Furahisha, walikuwa na mkutano wao pale wakiwa wanaeleza hayo. Sasa nikachukua dhima ya kuwafundisha Waislamu kwamba ukitaka kueleza kisayansi Adamu alivyokuwa, maana yake Adamu alikuwa hana kitovu. Huenda hata wewe unayenisikiliza sasa unashangaa kwamba Adamu alikuwa hana kitovu kivipi? Kwamba Adamu alikuwa hana kitovu kwa sababu wewe una kitovu, umekaa tumboni kwa mama yako miezi 9, na kitovu ndio ilikuwa njia ya kupata wewe chakula kutoka kwa mama yako kuja kwako. Sasa Adamu ahitaji kitovu cha nini wakati hakukaa kwenye tumbo la mama yeyote? Hakuna mhadhiri wa Kiislamu anayejifanya fundisha sayansi anaweza kukueleza haya. Kwa hiyo tunapoeleza kwamba Qur'ani haiwezi kaeleza kama vile ambavyo wanasayansi na wenyewe wamekiri wa Kiislamu, haiwezi kaeleza maswala sahihi ya kuhusiana na uumbaji, ni kwa sababu sio kitabu cha Mungu wa kweli, yani aliye hai. Lakini sio hivyo tu. Kuna hoja nyingine ambayo hapa unatakiwa na wewe utumie akili. Kwa mfano, nataka niweke hoja hapa alafu tuijadili wote, tuangalie hii kama ni sahihi au sio. Waislamu leo ukiwauliza wanasema Qur'ani ina sura 114. Anaposema ina sura 114, manake ipo sura ya kwanza ambayo ndio wao wangependa kuita kwamba ni ya kwanza. Sasa naomba nisome kwenye Qur'ani humu, alafu na wewe tujenge hoja tujue ipi ni ya kwanza. Ninasoma kwenye sura ya 74, hii inaitwa Suratu Al-Mudathiri. Kwenye hapa ninasoma utangulizi wa sura iliyoandikwa na Said Abul Al-Maududi kwenye ukurasa wa 842. Inasema hivi: jina sura hii imepata jina lake toka eneo Al-Mudathiri lililo katika aya ya kwanza, kipindi cha uteremsho. Aya 7 za mwanzo za sura hii ziliteremshwa hapo mapema kabisa huko Maka. Kwa mujibu wa hadithi zilizosimuliwa na Jabiri bin Abdullah radhiallahu anhu na kunakiliwa katika Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Musnad Ahmad na kadhalika. Hizi ndizo zilikuwa aya za mwanzo za Qur'ani kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kongamano la karibu wanazuoni wote wa Kiislamu ni kuwa aya za mwanzo kabisa za Qur'ani kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aya 5 za mwanzo za Suratul Alaq, yani sura ya 96. Hata hivyo, hadithi zinathibitisha kuwa baada ya kuteremshwa aya hizo za kwanza hazikuteremshwa aya zengine kwa muda mrefu. Kisha Qur'ani ilipoanza kuteremshwa tena, zilianza kuteremshwa hizi aya 7 za Suratul Mudathiri. Hapa kuna hoja. Kuna hoja kwamba aya 7 za mwanzo za sura hii, yani Suratul Mudathiri, kwamba hizi ndio za kwanza kuteremshwa kwa Muhammad. Kwa hiyo lipo kundi la Waislamu ambao wanajua kwamba surati Mudathir, yani sura ya 74 aya 7 za mwanzo ndizo za kwanza kuteremka kwa mujibu wa kitabu hiki. Lakini hapa hapa anasema tena, anasema lakini kongamano la karibu la wanazuoni wote wa Kiislamu ni kuwa aya za mwanzo kabisa za Qur'ani kuteremsha Mtume Muhammad ni zile aya 5 za mwanzo za Suratul Alaq, yani sura ya 96. Sasa hapa kuna wanazuoni wawili. Kundi la kwanza wanasema sura za kwanza ni Mudathiri. Lakini baadaye kumbe kikaja kufanyika kikao kingine, sijui kilikaliwa mji gani, kikasema hapana, sura za kwanza sio za Mudathiri, sura za kwanza ni sura za 96. Hebu tuiangalie sura ya 96 inasema nini sasa kwenye Qur'ani. Sura ya 96 hii inaitwa Suratul Alaq. Anasema kwenye hii sura ya 96 anasema hivi, aya ya kwanza: soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu, soma na Mola wako ni karimu sana. Ufafanuzi uliofanywa na msomi Sheikh Abdallah Saleh Farisi anasema hivi: tumetangulia kusema katika Surat Adh-Dhuha maelezo ya aya ya 8, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa. Mwisho akahamia majabarini karibu na Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu. Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabali Hira karibu ya Maka katika kuabudu, mara akamtokea malaika akamwita, ewe Muhammad, mimi ni Jibrili na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe. Kisha akamwambia, soma. Mtume akamjibu, mimi si msomaji, maana sijui kusoma. Jibrili akamshika mtume akamminya kwa nguvu hata mtume akaona tabu. Kisha akamwachia, akamwambia tena soma. Mtume akamjibu vile vile, naye akamfanyia tena kama mara ya kwanza. Hata mara ya tatu ndipo alipomsomea aya hizi tangu aya ya kwanza mpaka ya 5, na aya hizi ndizo za kwanza kushuka katika Qur'ani. Hebu angalia mgogoro huo. Kuna kundi moja linasema hapana, aya za sura za Mudathiri aya ya kwanza mpaka ya 7 ndio za kwanza. Kundi la pili zinasema hapana, ni sura ya 96 aya ya kwanza mpaka ya 5, hizo ndio za kwanza. Sasa hoja, Qur'ani sura yake ya kwanza ni ipi? Kwenye Biblia tuna kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati na kuendelea. Kwenye Qur'ani wanasema hatujui, wanashindana mpaka leo. Mpaka hivi ninavyosoma hiki kitabu cha Qur'ani leo, wanazuoni hawajui hivi aya ya kwanza kushuka kwenye Qur'ani ni ipi. Sasa kama tu hawajui hata maneno ya kwanza ambayo wanadai Mungu wao aliyateremsha kwa mtume wao hawajui, Qur'ani hiyo watakuwa wanaielewa? Ndio maana tukasema Qur'ani sio maneno ya Mungu, maana hata hawajui sasa ipi ya kwanza kushuka. Huu ni mgogoro ambao ninauachia kwa wanazuoni wa Kiislamu na uachia kwa wale Waislamu ambao wanatamani sana kuitukuza Qur'ani dhidi ya Biblia. Hapana. Ndio maana Qur'ani kasema fasalu ahari dhikri in kuntum la taalamuna, yani waulizeni wale wanaojua ikiwa ninyi hamjui, na wale wanaojua ni Wayahudi na Wakristo. Sasa kuna mambo ambayo mara nyingi watu wanaojaribu kupita kwenye Qur'ani wanaweza kukuta kuna baadhi ya aya zinafanana fanana kama na zile zilizoko ndani ya Biblia. Huenda hiki ndicho kiwafanya baadhi ya watu wafikiri kwamba yule aliyesema ndani ya Qur'ani ndio aliyesema ndani ya Biblia. Naomba nikueleze, Mungu ndani ya Biblia maneno yake kwenye Ufunuo sura 20 ule mstari wa 18 mpaka 20 amesema huruhusiwi kuongeza wala kupunguza. Sasa Qur'ani kuna jambo ambalo limelifanya. Jambo gani hilo? Ni kwamba Muhammad alipokuwa Madina, alipohama kutoka Maka kwenda Madina mwaka wa 622, ambao ndio mwaka wa kwanza kwa kalenda ya Kiislamu, pale alikuwa anakaa karibu na Mrumi mmoja alikuwa anaitwa Jabiri. Huyo Jabiri kazi yake alikuwa muhunzi. Jabiri alikuwa na kawaida ya kukaa na Biblia, kwamba akifanya kazi zake za uhunzi baadaye anapumzika. Sasa wakati ule wa kupumzika, Jabiri alikuwa anasoma Biblia. Wakati wa Muhammad naye alikuwa anapenda kwenda kukaa pale kwa Jabiri na akimsikiliza anavyosoma Biblia. Na bahati mbaya kwa sababu Muhammad alikuwa hajui kuandika wala kusoma. Kwa hiyo kuna maneno ambayo alikuwa anasikia kwa Jabiri, alafu akija kwa wenzake anasema amepata ufunuo, na kwa sababu hiyo hii ndio Qur'ani. Kwa Kwa mfano kwenye Qur'ani utasoma habari za kina Ibrahimu, utasoma habari za kina Daudi, za kina Musa, za kina Nuhu, za kina Suleiman na wengine wengi. Hizo zote Muhammad alizitoa wapi? Kwa sababu kina Musa waliishi zamani. Tumesoma hapa kule mwanzo wa somo kwamba Uislamu ulianza tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka wa 610. Sasa kama Muhammad ule mwaka wa 622, yani Uislamu ukiwa na miaka karibu 12, yuko kule Madina anasomewa habari za kina Ibrahimu, alikuwa anazipata wapi? Alikuwa anasomewa na mtu anaitwa Jabiri. Tunasoma hayo kwenye Qur'ani, tunasoma kwenye Qur'ani sura ya An-Nahl sura ya 16, nitasoma ile aya ya 103. Inasema hivi: na bila shaka tunajua kwamba wanasema yuko mtu anayemfundisha, lakini lugha ya yule wanayemwelekezea kuwa anamfundisha mtume ni ya kigeni, na hii lugha inayotumika katika Qur'ani ni lugha ya Kiarabu bulbul. Unaposoma ufafanuzi wa aya hii inasema hivi: Kiunguja husema akutukanaye hakuchagulii tusi, hukuvurumizia hata lisiloingia akilini. Basi ndio Makureshi katika kumsambikizia mtume kila tusi walisema, maneno yake haya anayoyaita Qur'ani anafundishwa na Jabiri, na huyu Jabiri alikuwa muhunzi wa Kirumi aliyekuwa mtumwa wa baadhi ya Makureshi. Basi mtumwa mja na maji, tena si Mwarabu, atajua kusema ya ufasihi namna haya yaliyomo katika Qur'ani ambayo hakuna kiumbe chochote anayeweza kuyasogelea kwa ufasihi wake. Lakini ndio hivyo kama inavyosema kuwa akutukanaye hakuchagulii tusi. Sikiliza, kumbe huyu mfasiri anayefasiri hapa, yani anayeweka sherehe yake kusherehesha aya hii, anasema hivi, anasema maneno yake haya anayoyaita Qur'ani anafundishwa na Jabiri, na huyu Jabiri alikuwa muhunzi wa Kirumi aliyekuwa mtumwa wa baadhi ya Makureshi. Na Qur'ani sasa inasema nini? Je, kuhusu huyu Jabiri, kwamba Jabiri kama nilivyokuambia ndio alikuwa anasoma Biblia na Muhammad hajui kuandika wala kusoma. Jabiri ndio alikuwa katika kazi yake ya uhunzi, akikaa kupumzika ndio alikuwa anachukua Biblia anasoma, ndio Muhammad akaanza naye kusikiliza kutoka kule. Na ndio maana nikakwambia unaposikia habari za kina Ibrahim, sijui kina Nuhu, habari za kina Adamu, kina Daudi, kina Suleiman, hizi zote ndizo ambazo Jabiri alikuwa anasoma. Sasa huyu hapa anasema kwamba basi mtumwa mja na maji tena si Mwarabu atajua kusema ya ufasihi. Ni kwamba huyu haelewi hoja hapa. Hoja sio kwamba mtumwa alikuwa ajui. Yaani hoja hapa ni kwamba yeye huyu mtumwa pamoja na utumwa wake, lakini alikuwa na Biblia. Ni hiyo ndani ya Biblia ndiko alikuandikwa kina Ibrahimu, ndiko alikuandikwa kina Musa, ndiko alikuandikwa kina Adam na wengineo. Kwa hiyo alipokuwa anasoma ndipo Muhammad alikuwa anasikia. Sasa je, ina maana huyu kuwa mtumwa yeye hajui habari za Biblia? Jibu ni kwamba hilo jambo sio sahihi. Na ndio maana sasa utaona huyu mtumwa alipokuwa anasoma alafu Muhammad anasema. Kwa mfano hapa anasema na hii Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu bulbul. Sikiliza, wewe usidanganywe hapa. Naomba nikuulize swali, wewe unayenisikiliza na kama Muislamu upo. Hivi neno Masihi ni la Kiarabu au neno nabii ni la Kiarabu? Jibu ni kwamba hapana. Masihi maana yake nini? Angalia kwenye Biblia, kwenye maandiko pale chini, kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa 10. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa uone kama je, Jabiri alipokuwa anaongea yeye alikuwa amekosea. Kitabu cha Samueli wa pili 2:10 anasema hivi. Samueli wa pili 2:10 anasema, Samueli wa pili tuangalie Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari sura ya pili na mstari wa 10 inasema hivi. Inasema neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo. Kumbe unaposikia Masihi, hili ni neno lio katika lugha ya Kiebrania. Sasa je, kwa Waarabu na kwa Waebrania wapi kulikokuwa na hawa wanaoitwa Masihi? Ni kwa Waebrania. Kwa hiyo Jabiri alikuwa anasoma habari za Masihi, lakini akiwa amechukua hiyo neno kutoka kwa Waebrania. Hilo neno hilo hilo Masihi leo ndio limewekwa kwenye Qur'ani Kwa mfano ukisoma Qurani sura ya 5 ya 75 inasema Masihi. Sasa hiyo Masihi ni lugha ya Kiarabu hiyo? Si Kiarabu kimekopa kutoka kwenye Waebrania, kama vile ambavyo Kiarabu hicho hicho kimekopa neno nabii. Neno nabii la Kiebrania pia. Hebu tusome kwenye Biblia kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 9 na ule mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 9. Inasema hivi. Samueli wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 9. Inasema hivi: hapo zamani katika Israeli, sio Maka. Aya ya Biblia inasema hivi: hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji. Kwa hiyo kumbe nabii ili ni neno la lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo Kiarabu unaposikia nao leo wanataja habari za nabii, wanataja ni neno la kukopa kutoka kwenye lugha ya Kiebrania. Kwa mfano, je, Musa alikuwa Mwarabu? Jibu ni kwamba hapana, Musa alikuwa Mwebrania. Lakini na Waislamu wanapoongea lugha ya Kiarabu wanasema Nabii Musa. Kwa hiyo manake kule Musa ambako alikokuwa na kule ambako ndio alikuwa nabii, alikuwa nabii kwenye Uyahudi kwa Waisraeli na akitumia lugha ya Kiebrania. Sasa hapa Jabiri amekuja naongea, alafu huyu anakuja anasema mtumwa tena mja na maji. Atawezaje Kiarabu ambacho ni Kiarabu fasaha? Kiarabu hakijakamilika peke yake, na chenyewe kimekopa baadhi ya maneno kutoka kwenye lugha ya Kiebrania. Ndo hayo maneno sura, hayo maneno Masihi, hayo maneno nabii, yote haya ni maneno ya lugha ya Kiebrania, sio maneno ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ndio maana sasa yale ambayo Jabiri alikuwa anamfundisha Muhammad na ambayo watu walikuwa wanasikiliza, baada ya kuja kusikiliza, sikiliza walivyosema kwenye Qurani sura 25 aya 5. Qurani sura 25 aya 5 inasema hivi. Qurani sura 25 aya 5 inasema, na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu. Hivi anavyosomewa asubuhi na jioni, nani anayemsomea Muhammad wakati yeye mwenyewe hajui kuandika na kusoma? Ndio huyu Jabiri tuliyemsoma kwenye Qurani sura ya 16 aya 103. Kwa hiyo Jabiri ndio aliyemsaidia Muhammad kumueleza habari za Ibrahimu, kumueleza habari za Musa, kumueleza habari za Suleiman na kina Daudi na wengineo. Ingawa sasa kwa sababu Muhammad alikuwa hajui kuandika wala kusoma, naye akawa anakosea. Sasa tuangalie ni aya gani sasa ndani ya Qurani ambazo hizo zimechukuliwa kutoka kwenye Biblia. Wale wanatheolojia wanajua kitendo cha kuchukua maandishi kutoka sehemu moja kuyapeleka sehemu nyingine kinaitwa plagiarism. Plagiarism. Kwa hiyo Qurani na Uislamu wamefanya plagiarism ya maneno yaliyoko kwenye Biblia wakayaweka kwenye Qurani, alafu wakasema huu ndio ufunuo wa Mwenyezi Mungu, bila kukumbuka kwamba hivi Qurani hii haya maneno imechukua kutoka wapi. Nitakupa mifano michache. Kwa mfano, ninasoma ndani ya Biblia kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 21, nitasoma mstari wa 23. Kutoka 21 mstari wa 23 anasema, lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo utatoza uhai kwa uhai, mstari wa 24, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kuteketeza kwa kuteketeza, jeraha kwa jeraha, chubuko kwa ajili ya chubuko. Watu wengi unaweza kusikia leo wakatumia kauli ya jino kwa jino. Ilikuwamo kwenye Biblia kwenye kitabu cha Kutoka sura 21 mstari wa 23. Qur'ani na yenyewe ilipokuja wakasema nini? Katika Qur'ani sura ya 5 aya ya 45 inasema hivi: na humo katika Taurati tuliwaandikia ya kwamba mtu huuawa kwa mtu, na jicho hutofolewa kwa jicho, na pua hukatwa kwa pua, na sikio humeguliwa kwa sikio, na jino hung'olewa kwa jino, na itakuwa kulipizwa kisasi katika kutiana majeraha. Lakini atakayesamehe basi itakuwa kafara kwake. Na wasiohukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio madhalimu. Qur'ani aya hii imenukuliwa kutoka kwenye kitabu cha Kutoka. Sasa hapa anasema na humo katika Torati tuliwaandikia. Anaposema tuliwaandikia, utafikiri kana kwamba na yeye alikuwepo. Je, huyu Mungu aliyesema kwenye Biblia ndio Allah wa ndani ya Qur'ani? Jibu ni kwamba hapana, huyu muongo hapa, huyu Mungu hapa anaongea uongo. Anasema tuliwaandikia. Wakati Mungu anampa Musa zile mbao za Torati zilizoandikwa kwa kidole chake, ndio alikuwa Allah.
Jibu ni kwamba hapana. Lakini angalia uongo unaowaaminisha watu wengi waamini kwamba aliyesema kwenye Qur'ani ndio aliyesema kwenye Biblia, kumbe sivyo. Hiyo ni aya ya kwanza kukuonyesha kwamba Qur'ani inaiba maneno ya kwenye Biblia. Alafu Waislamu wanaamini kwamba Qur'ani ndio ufunuo wa Mungu wao, wakati sivyo. Sehemu ya pili, tuangalie sehemu nyingine kwenye Luka. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18, nitasoma mstari mmoja tu wa 25 kwa ajili ya kuokoa muda. Inasema hivi, mstari wa 25. Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anaongea na mtu mkubwa mmoja ambaye yule alimuuliza, alisema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Wakajaribu kuhojiana mambo mengi na Yesu. Ndipo Yesu sasa baada ya kumwambia kwamba kauze vyote ulivyo navyo kisha njoo, kawape maskini kisha njoo nifuate, yule mtu mkubwa akakataa. Na ndipo Yesu akasema haya maneno kwamba kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Je, ilipokuja Qur'ani ikasema nini? Ninasoma kwenye Qur'ani sura ya 7 aya ya 40. Inasema hivi: hakika wale wanaozikadhibisha aya zetu na kuzifanyia kiburi, hawataki kuzifuata, hawatafunguliwa milango ya mbingu, wala hawataingia peponi mpaka aingie ngamia katika tundu ya sindano, na haya ni muhali, na hivi ndivyo tunavyowalipa waovu. Haya maneno ya kwamba mpaka aingie kwanza ngamia peponi ni maneno ambayo Yesu aliyaongea. Kwa hiyo kwenye aya hizi Qur'ani imeiba kutoka kwenye Biblia ikaziweka ndani ya Qur'ani. Na kama ndivyo sasa, je, kitabu kilichoshushwa na chenye ufunuo wa kimungu itakuwa Qur'ani au Biblia? Jibu ni kwamba hapana, Biblia ndio kitabu kilichoshushwa na chenye pumzi ya Mungu. Kwa nini? Ufunuo wake ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, na ndio maana na Qur'ani inaiba hayo maneno inayaweka ndani yake. Muislamu leo akisoma na kwambia Qur'ani ndio imeshushwa. Imeshushwa vipi wakati hapa inanukuu kutoka kwenye Biblia? Tuangalie sehemu nyingine. Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18 mstari wa 20. Inasema hivi: kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Qur'ani inasemaje juu ya jambo hili? Ninasoma kwenye Qur'ani sura ya 58 ile aya ya 7. Inasema hivi: je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini? Haupatikani mnong'ono wa watu watatu ila yeye huwa ni wanne wao, wala wa watano ila yeye huwa ni wasita wao, wala wa wachache kuliko hao, wala zaidi ila yeye huwa pamoja nao kwa ujuzi wake popote walipo. Kisha siku ya kiyama atawaambia walioyatenda. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Ukimuuliza Muislamu nani anayesema haya maneno kwenye Qur'ani, atakwambia ni Mungu wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbona Allah anasema huoni kwamba Mwenyezi Mungu anayajua, anavijua vilivyomo mbinguni? Haupatikani mnong'ono wa watu wawili ila yeye huwa watatu, wa watu watatu ila yeye huwa wanne. Hapa anatumia yeye, kwa hiyo amepeleka kwenye nafsi ya tatu, sio nafsi ya kwanza. Kwa hiyo habari hizi hazimuhusu yeye zilizoko kwenye Qur'ani. Huku kwenye Mathayo sura 18 mstari wa 20, Yesu anasema kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Yesu amechukua nafsi ya kwanza. Kwa hiyo aya iliyoko ndani ya Qur'ani ambayo Waislamu wanasema huu ni ufunuo wa Mungu wao, sio. Mbona haya ni maneno ambayo Yesu alitangulia kuyasema? Huku ni kukuonyesha kwamba Qur'ani ina nukuu kutoka kwenye Biblia. Lakini sio hivyo tu. Sio hivyo tu. Katika kitabu cha Qur'ani sura ya 7 aya ya 160. Qur'ani 7 aya ya 160 inasema hivi. Inasema, na tuliwagawanya makabila 12 mataifa mbalimbali, na tukamfunulia Musa, tukampelekea wahai, walipomuomba maji watu wake kuwa piga jiwe kwa fimbo yako, mara zikabubujika humo jiweni chemchemi 12, na kila watu wakajua mahali pao pa kunywea. Na tukawafunika kwa mawingu walipokuwa wanakata jangwa wanatoka Misri, na tukawateremshia mana na salwa, tukawaambia kuleni vizuri hivi tulivyokupeni. Wala hawakutudhurumu sisi walipofanya ushupavu wao, bali wamejidhulumu wenyewe nafsi zao. Hii ni habari ya wana wa Israeli walivyotoka Misri kwenda kwenye nchi ya Kanaani.
Sasa hapa Mungu wa Waislamu Allah anajiweka naye kana kwamba alikuwepo hapo. Huu ni uongo mkubwa. Haya maneno ya kwamba tukamwambia Musa piga piga jiwe kwa fimbo yako ili yatoke maji, maneno hayo yametoka wapi? Je, ni kweli Mungu wa Waislamu ndio kayatoa ili Qur'ani yawe maneno ya Mungu? Jibu ni kwamba hapana. Tusome kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 17. Kitabu cha Kutoka sura ya 17, tutasoma mstari wa 5 mpaka wa 7. Kutoka 17 5 mpaka 7. Inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo uitwae mkononi mwako, ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateso ya wana wa Israeli na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Kumbe habari za kupiga mwamba kutoa maji ambazo Qurani sura ya 7 ya 160 imezinukuu zimetoka kwa Mungu wa Biblia ambaye alishazisema zamani wakati wa Musa. Je, unaposoma habari za jabali leo ndani ya Qurani utasema Qurani ndio ufunuo wa Allah? Jibu ni kwamba hapana. Kumbe Qurani imefanya plagiarism kutoka kwenye Biblia. Kwa hiyo yani imeiba taarifa za kwenye Biblia ikaziweka kwenye Qurani. Sasa kama ndivyo, ni yapi maneno ya Mungu halisi? Manake ni Biblia ndiyo maneno ya Mungu halisi, na ndiyo maana na Qurani inaiga kwao. Lakini je, pamoja na Qurani kuchomekewa chomekewa hivyo aya za Biblia. Kule nimekueleza mwanzo kwamba Muhammad alikuwa anaelezwa na Jabiri. Tulisoma pale kwamba alikuwa anaelezwa na Jabiri. Watu wale waliokuwa na Muhammad walipomsikia Muhammad anayarudia yale maneno yaliyoko kwenye Biblia alivyokuwa anatoka kwa Jabiri, walisema nini Muhammad alipokuwa anadai kwamba ule ni ufunuo? Tunasoma kwenye Qur'ani sura 25 aya 5. Qur'ani sura 25 aya 5 inasema hivi: na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimuliwa watu. Kuna watu walikuwa wanamsikia Muhammad akisema yale maneno Muhammad alikuwa anaongea, walikuwa wanajua kwamba ndio aliyokuwa anaelezwa na Jabiri. Ndio maana hapa akasema, na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni. Nani huyu anayemsomea asubuhi na jioni Muhammad? Ni Jabiri yule Mrumi aliyekuwa Mkristo. Haya, kwa hiyo Qur'ani watu wanaposema Muhammad aliletewa ufunuo, ufunuo gani wakati anapata kutoka kwa kina Jabiri? Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tunaona jinsi ambavyo Qur'ani ilikuwa inachukua aya za Biblia na kuja kuziweka ndani ya Qur'ani. Alafu watu wakasema Qur'ani ndio ufunuo wa Allah. Hebu isikilize Qur'ani yenyewe inasemaje. Kwenye Qur'ani sura 26 aya 196. 26 aya 196. Qur'ani yenyewe inasema hivi: na haya yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vya kale walivyoteremshiwa mitume wa zamani. Sasa kumbe Qur'ani inasema yaliyomo kwenye Qur'ani yamo kwenye vitabu vya kale. Na kweli hapa tulikuwa tunanukuu habari za akina Musa. Tumenukuu habari za Yesu. Hawa ni watu wa zamani. Sasa kama ndivyo na Qur'ani inasema yaliyomo kwenye Qur'ani yamenukuliwa kwenye vitabu vya zamani, kwa nini wanasema Qur'ani ndio ufunuo ulioshuka? Huu ni uongo ambao watu wanakuja kuletewa. Kwa hiyo unapoangalia hapa unapata majibu ya wazi kabisa kwamba Qur'ani sio maneno ya Mungu aliye hai. Muhammad anasema nimetokewa na shetani ameniharibu akili yangu na kunizuga. Je, maneno ya namna hiyo yatakuwa ya Mungu? Wewe unayenisikiliza jiulize maswali hayo. Kwa hiyo utaona haya yote tunayoyasema huwa tunajiuliza maswali. Waislamu huwa hawayaoni. Na ndio maana sasa hata ukisoma ndani ya Qur'ani tunaposhtuka sisi kwamba huu sio ufunuo wa Mungu. Allah naye aligundua hilo. Kwenye Qur'ani kuna aya inasema hivi, Qur'ani sura 34 aya 44 inasema, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea muonyaji kabla yako, basi wamejuaje kwamba huu ni uongo? Kumbe hata Waarabu walivyokuwa wanapelekewa maneno na Muhammad, ingawa walikuwa Mwarabu mwenzao, ule ujumbe waliushtukia kama hivi ambavyo na sisi leo tumeshtuka. Sasa Allah naye anashangaa, wamejuaje kwamba ni uongo? Kifupi ni kwamba mimi naomba nimjibu Mungu wa Waislamu kwamba tumegundua kwamba ni uongo kwa sababu tumeona zile aya tulizosoma kwenye Biblia zikachukuliwa zikaletwa kwenye Qur'ani, Alafu zikasema kwamba eti wewe Allah ndio umesema, wakati hukusema wewe, amesema Mungu Yehova wa ndani ya Biblia. Ndio maana tumesema ni uongo. Hata na wewe mwenyewe umeshtuka kwenye maneno yako haya ambayo sijui nani kayaandika hapa, unamletea mtume, unaongea na mtume wako unasema kwamba hata hawa Waarabu wameshtuka. Sasa kama Waarabu wenyewe wameshtuka, watu wengine itakuwaje? Ndio maana kwenye Qurani iliposema kwamba Wayahudi na Wakristo wamfuate Muhammad sasa, tukasema hapana. Tumeshtuka, tumegundua kwamba Qurani sio maneno ya Mungu wa mbinguni. Jambo ambalo linaendelea kusumbua akili na ufahamu wa watu wengi mpaka sasa, mpaka na sisi tunaingia kuhoji hivi, ni kwa sababu mpaka leo ukiwauliza Waislamu, hivi Mungu wa Qurani jina lake anaitwa nani? Maana Waislamu tunasikia wanakuambia Qurani maneno ya Mwenyezi Mungu. Huyo Mungu anaitwa nani? Kwa sababu ukiwasikiliza leo wanakuambia Mwenyezi Mungu jina lake Allah. Sasa unajua wale walio wataalamu wa lugha ya Kiarabu ambao na sisi tumo, ukisema Allah sio jina, Allah ni neno tu. Ungeliweka kwenye nomino, yani tungesema kwamba hiyo ni common noun, common noun Allah. Ni sawa sawa ungesema raisi, yeah? Ungesema mwenyekiti. Hapo umesema tu kwa cheo au kwa sifa. Lakini mwenyekiti, raisi, hilo sio jina. Na ukitaka upate ufafanuzi mzuri ni kwenye Qur'ani hapa. Naisoma Qur'ani katika fafanuzi za Suratul Fatiha iliyofanywa na Kadhi Abdallah Swaleh Farisi. Anasema hivi akifafanua aya ya kwanza ya ndani ya Qur'ani ambayo yani kwenye Suratul Fatiha Waislamu wanasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Wanaitikia amen. Sasa wanajengea hoja pale kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim. Bi ismi, bi kwa Kiarabu maana yake kwa, ism maana yake jina. Hata wale mnaosoma Kiswahili utasikia ukisikia kitu ism maana yake jina la kitu. Kwa hiyo hapa wanaposema bi ismillahi, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lipi? Kwa sababu lahi, yani kwa maana Allah kule sio jina, ni sifa. Sasa jina ni lipi? Sasa kwenye ufafanuzi hapa panasema hivi, panasema uliofafanuliwa na wanazuoni wa Kiislamu, asema kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio tafsiri ya sawa ya Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio tafsiri sahihi ya Allah. Sasa Mwenyezi Mungu ni jina, Mwenyezi Mungu ni sifa. Ndio maana tunauliza sasa, Mungu wa Qur'ani jina lake nani? Pengine unaweza ukauliza kwamba wewe unayeuliza Mungu wa Qur'ani jina lake nani? Kwani Mungu wa Biblia jina lake nani? Naomba niseme hivi.